Hello guys, leo ni zamu ya aloe vera. Nadhani moja kati ya mimea ambayo ni ya kawaida na tunayo mazingira yetu kwa kiwango kikubwa ni aloe vera. Lakini pengine unaweza ukawa unajiuliza na una maswali, je, aloe vera ni kweli inastahili sifa ambazo inapewa? Jibu ni yes, lakini ili jibu unaweza usikubaliana nalo kutokana kwamba jinsi unavyotumia aloe vera hauitumii katika kiwango ambacho ni stahili ama katika ile consistency inafaa kukupatia matokeo chanya. Lakini kitu ambacho unatakiwa kufahamu ni kwamba aloe vera ni the best herbal medicine ukilinganisha na dawa nyingine zote katika matatizo yote yanayohusu ngozi yako, kuanzia vibarango, chunusi, mapunye, fungus, warts na matatizo mengine yote ya ngozi yanaweza yakatibiwa kwa ufanisi mkubwa mno ikiwa utatumia aloe vera katika namna ambayo ni sahihi. Sasa unatumiaje? Alright. Aloe vera ina sap mbili ama ina utombo aina mbili. Kuna utombo ambao unapatikana kwa juu ambao unakuwa ni very clear, ni mweupe, alafu kuna ule utombo unapatikana chini kwenye shina ambao unakuwa una muonekano wa njano. Hizi ni utombo wa aina mbili tofauti na composition pia zinatofautiana kwa kiasi fulani. Utombo wa juu unatumika sana kwa matatizo ya ngozi, hasa kama una matatizo ya chunusi na mapunye. Lakini utombo wa chini ule wenye asili ya njano unatumika sana kwa ajili ya kutumika ndani ya mwili kwa kunywa. Na moja kati ya matumizi makubwa ya aloe vera ya ndani ni kama una changamoto ya kupata haja kubwa ngumu, ni laxatives, kwa maana kwamba inasaidia wewe kupata choo. Kwa hiyo kama una changamoto ya kupata choo, basi utombo wa aloe vera ni the best approach au best choice kama herbal remedy. Lakini mbali na faida hizo kubwa mbili, vile vile aloe vera inasaidia kutibu vidonda vya tumbo. Matumizi ya mara kwa mara ya aloe vera yanaonekana kuwa na impact ama faida kwa watu wenye matatizo ya vidonda vya tumbo. Lakini pia kama umepata ajali za michubuko, baada ya kupaka vitu vya ajabu ajabu, jaribu kutumia aloe vera kwa sababu ina ile soothing effect kwenye ngozi yako, lakini ina healing properties yenye ufanisi wa hali ya juu sana. Kwa hiyo matumizi ya aloe vera ni muhimu. Kitu cha msingi cha kuzingatia ni consistency. Consistency is a key. Hakikisha unatumia mara kwa mara katika kiwango ambacho ni reasonable. Lakini kama leo utatumia, kesho hautumii, kesho unagusa kidogo, hautaona impact yoyote na hautoiamini aloe vera hata siku moja. Lakini ukiwa na consistency na matumizi sahihi na kiwango sahihi, basi nadhani utakuwa shuhuda kwamba aloe vera ni one of the best herbal remedy katika uso wa dunia kwa ajili ya matatizo yote yanayohusu ngozi. Lakini pia kwa afya ya meno, kama una changamoto za afya ya meno, unaweza kuwa unatumia aloe vera kwa ajili ya kusukutua na mswaki, inaweza ikakusaidia sana. Changamoto inakuja ni testi ya aloe vera. Aloe vera ni moja kati ya mimea yenye ladha ya uchungu wa hali ya juu. Ndio maana kwa matatizo ya meno inaweza kidogo isiwe the best choice kulingana na ile ladha yake, lakini katika ufanisi ni the best. Ndio maana tunashauri aloe vera, kama utaweza kuhimili ile testi ya aloe vera, basi tumia kama moja kati ya dawa za kupambana na matatizo ya kinywa. Lakini kama hautaweza kutumia kwenye kinywa, basi jaribu kutumia kwenye ngozi kwa kupaka, utanufaika sana na mmea huu wa aloe vera. Lakini pia kama una matatizo ya michirizi kwenye ngozi, mikunjo, makunyanzi, lakini kama ile collagen yako imefeli ama imepungua, ambapo ni moja kati ya chanzo kikubwa cha uzee, basi matumizi ya aloe vera ya mara kwa mara yanaweza kawa ni msaada mkubwa sana kwako. Bila kusahau aloe vera inasaidia kuboost immune system, ile hali ya uchungu. Kuna kemikali nyingi sana ndani ya aloe vera, mfano aloectin ambazo zinasaidia kwa kiwango kikubwa sana kuamsha kinga ya mwili na kuimarisha utendaji kazi wake. Hiyo ndiyo aloe vera, one of the best herbal medicine kwa matatizo ya ngozi na matatizo ya mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, lakini vile vile matatizo ama kuimarisha utendaji kazi wa immune system. Hapo utakuwa umeenjoy somo mpaka wakati mwingine. Bye bye.